Mwanaume anasimamia kile anachokiamini na anapambana na hoja na anazichambua hoja, huonesha umahiri na ukomavu wa kile anachofanya. Lakini ukiona mtu anakimbia, maana yake hajiamini na hana uhakika wa kutetea kile anachojua. Kwa ataleta mambo ya porojo, oh, mradi fulani hayupo, mimi sipo, mimi siji. Unatakiwa kusimama imara, kufafanua, kueleza, kupambana na kile kinachokuja mbele yako ili wanaokutazama wapate picha ukomavu wako, uelewa wako katika jambo unalofanya. Hili ndio tatizo linalofanya Afrika kuendelea kuwa kudumaa na kufikia kwenye maendeleo kwa kiwango kikubwa sana. Na hata ukitizama anaopiga mfano wa mabadiliko, asilimia kubwa sio wa Afrika. Tizama leo hata huyu kutokana na mujibu wa imani yao anaochomwa katika taifa lao huko au katika nchi hizo ambazo yupo anachomwa sasa hivi kwa mujibu wa imani yake. Ukitizama watu waliokuwa wanalea, watu waliokuwa wanawasaidia, ni yeye ni mtu mwingine, lakini hawa ni watu wengine. Ndio wakati huwa anataka kukubaliana neno kauli ya aliotangulia mbele ya haki Moi aliwahi kusema Afrika wanalaana. Ukitizama visa vya Waafrika, mitazamo ya baadhi ya Waafrika, unataka kuamini kabisa hawa watu wana changamoto. Ni bora tukatambua tunachofanya, tukafanya tunachojua. Kubwa zaidi ni kujifunza na kujisahihisha kwa kukubali kosa unalofanya. Ni watu wengi sana wanamtizama T.R.Msigwa kwenye TikTok na mitandao mingine ya kijamii. Inaleta picha nzuri zaidi. Picha yenyewe ni kuhamasisha watu kuwa hakuna kinachoshindikana, inawezekana. Tatizo ni kuto kujiamini, ni akili kutokuwa huru. Maana yake ufanyi unayoweza wewe kuyafanya, unafanya yale unayoelekezwa, yani umefundishwa, ukufanyia research kile ulichokifundishwa nawe umekipokea, unakifanyia kazi hivyo hivyo kama ulivyofundishwa. Wasomi wa namna hii ndio wengi barani Afrika. Ndio maana Afrika kazi yake, na sio Tanzania, nchi nyingi za Afrika, kazi yake ni kukopa, kazi yake ni kuomba. Mtu anavaa suti, anaongea Kiingereza, unafikiri anatumia akili, lakini uwezo wake ni mdogo, na hataki kukubali kuambiwa ukweli, uwezo wako ni mdogo. Anachotaka ni kupigiwa makofi na kupongezwa kwa kitu ambacho hakina maana. Ukimwambia hakina maana unaleta ugomvi, lakini mtu mwenye ufahamu mzuri anatizama yule anayemkosoa ili ujipima na kujisahihisha na kuona mwelekeo bora ni upi, ili kufikia katika lengo zuri la mapinduzi ya kiuchumi, hasa katika familia yako, katika jamii yako.